Za mke kwa mume wake. Sasa ni haki zako, zisikilize za kwako hizi, na wewe unatakiwa upate kwa mume wako. Anwani yake huququ zawjati ala zawjiha, haki za mwanamke au za mke kwa mume wake. Ya kwanza, husnul ushrati ma'a zawjati, ni kuishi kwa wema. Mwanamume aishi kwa wema na mke wake, aishi naye vizuri. Mwanamume atambue huyu ndiye mke wangu, na huyu mimi nilimchagua mwenyewe, nilimpenda nikamlipia mahari, na huyu ana thamani kwangu, ajue hivyo. Muhimu sana. Na siku zote mwanamume akijua hivi kwamba huyu ndiyo mke wangu, matatizo yanakuwa ni madogo sana. Kuna watu anaongozana na mke wake bwana, watu wakimuuliza ni nani huyu, unasikia huyu ndio mama watoto wangu. Ala, kwa hiyo siku hizi sio kwako. Maana ya ajabu ajabu tu wewe. Huyu ndio mke wangu. Mama watoto wako vipi? Hii si Kiswahili hiki, sio lugha hii. Mama watoto wako wa zamani labda. Kivipi yani? Huyu ndio mke wangu. Ndio huyu hapa. Si umeelewa? Haya ndio maneno. Lakini leo inasikitisha sana, unakuta mwanaume anasema, ah, mimi bwana nataka nioe mke kama wa fulani. Haya maneno sio mazuri kabisa. Wanaume huko mlipo mche wa Allah. Haya maneno sio mazuri. Wewe kwa nini umfananishe mke wa mtu na unataka kumuoa? Unajenga nini hapa nyumbani? Hapa nyumbani unajenga nini? Kwako unatengeneza mazingira gani? Hata kama unataka kuongeza mke, sio kwa sura hizo. Wewe nenda kimya kimya, angalia, mshauri mke wako, bwana mimi kuna haja niwe na mke wa pili, na hitajio unalijua ni 1 2 3. Wote mnajadiliana, mambo yanakwenda. Lakini unasema, ah, mimi bwana nataka kuoa kama mke wa fulani. Kwa hiyo mimi sifai chochote yani. Yaani hapa mimi nipo tu. Haya mambo mengine ni ya hatari. Tuwe na lugha za kuzungumza. Tuwe na lugha za kuzungumza. Kwa sababu mwanamke unamkatisha tamaa mara moja. Na watu wa biology, watu wa saikolojia wanasema mwanamke anaishi kwa hisia zaidi. Nini maana yake? Yaani akikuona umebadilika tayari yeye anaanza kujenga kwamba inawezekana hapa mume wangu kuna hili, inawezekana kuna hili, tayari yani anaishi kwa hisia zaidi. Watu wa falsafa wanasema hivi. Sasa huyu anaishi kwa hisia, alafu umuongezee uweke wazi kabisa, ah, umeliharibu bwana, ushalikoroga hilo tayari. Sijui ni nani atakusaidia kunywa, sijui. Walmuradu bihi, na mradi ya ihsani, mwanamume kuwa na ihsani na mke wake. Ihsanu suhba ni kuishi naye kwa wema, kuamiliana naye vizuri. Wa kufu adha, na kujizuia kumuudhi mke wako. Jitahidi sana we mwanaume uliko, usimuuzi mke wako, usimuuzi mke wako. Wa adamu matalli alhuquqi, na kuacha kuzikanyaga haki za mke wako. Haki ni yake, mpe haki zake zile za msingi, lakini usifike mahali hii weka pembeni, weka pembeni, usiende hivyo. Wa idharu albashashati, na kudhihiri bashasha. Ukifika kwa mke wako basi ondoa ule uso wa limao, unakunja uso mpaka watu wanashindwa kujua. Ondoa, kuwa na bashasha. Wa talaqatul, na vile uso yani unauacha wazi safi. Wal inbisat, hata kama kuna shida nyingine ifiche, Jitahidi kuificha, umeipata huko, rudi. Sio unarudi kila siku wewe una huzuni, leo una hili, mwenzangu kuna nini huko? Hakuna cha kusema. Sasa anashindwa kujua huyu anakerwa kazini au anakerwa huko nyumbani. Isiwe hivyo, isiwe hivyo. Wal aslu fi hadha qawluhu ta'ala, na asili ya maneno haya tunayosema au niliyoyasema ni kauli ya Allah aliposema wa'ashiruhunna bil ma'ruf, na kaeni na wanawake kwa wema. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasisitiza sana masahaba kukaa na wanawake kwa wema sana sana sana. Tutakapofika katika kipengele cha ya matumizi, basi tunaweza tukaona zaidi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akiwaambia masahaba, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliyembora kwa familia yake, kwa mke wake, kwa wake zake, na mimi ni mtu mwema sana kwa wake zangu. Hapa itabidi tusimame kidogo. Maneno haya mazito sana. Ina maana kipimo cha mwanamume ni mwema, tumchunguze nyumbani kwake, anaishi vipi na familia yake. Tukipata ule uhakika anaishi vipi na mke wake na familia yake, huyu ndio mwema. Taibu, na mke wake kuko vipi? Safi. Na watoto safi. Anaelekeza palipokosewa, anasema hapo kumekosewa. Wema wa mwanamume hauonekani barabarani, unaanzia nyumbani. Mtume anasema na mimi ni bora sana katika watu waliowema na wenye kheri zaidi kwa wake zao ni mimi. Kwa nini Mtume aseme maneno haya? Hebu tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarehe yasema Mtume kuna wakati alikuwa anashiriki paka kazi za ndani. Yaani kuna siku anaingia paka jikoni. Naambia bwana, leo jamani zamu yangu. Anaweza kuosha sahani. Alikuwa asema leo bwana na mimi nafua. Ha, vipi leo tuanze, ukionekana huko umeingia paka jikoni. Salala, amelishwa. Amelishwa huyu. Yeye watu wazima wanajua tumalizie huko, huko hatumalizii. Shida. Hayo maneno yatakayokwenda nyumbani kwenu huko, kila mtu anajifanya moto eti anakupenda sana, kumbe wapi? Wanakupenda wapi? Wanataka wakuvurugie tu. Huyu Mtume alikuwa anashiriki paka kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona mbele, paka michezo na wake zake. Leo kuna wanaume wakifika nyumbani, kama mke alikuwa sebleni anatafuta nafasi ya kuingia kwake, mtoto anaingia kwake, kila mtu simba imeingia, uso umekunjwa, mpaka aingie kule akae taratibu, baadaye akikaa arudi pale, baadaye yeye akae pale, sasa ndo baadaye moja moja anatokezea. Haya maisha gani haya? Haya maisha gani? Na wallahi kuna watu wema katika wanaume, wako wanaume, sio kwamba wameisha, wapo. Unamkuta mtu na hali yake na kile anachomiliki, anachokifanya nyumbani kwake. Kwa sisi tunaojua, tunajua huyu ni mtu, huyu anajua dini, huyu ana huruma, anampenda mke. Wasiojua dini sasa pale bwana hamna kitu, kae kwa mfukoni kabisa. Haya maneno ya nje nataka nikuambieni, maneno ya nje usishughulike nayo, wewe mwanamume au mwanamke. Madhali nyinyi mnatekeleza sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Achana na mambo ya nje, achana na mambo ya nje. Yaani umerudi wewe, umerudi saa 7, kuna jiko liko hapa, jiko liko hapa la mchina au jiko la gesi, kuna unga, alafu mke yuko na shughuli zake. Sasa wewe utakuja kunipikia saa ngapi? Wewe mwanamume aina gani? Unapikiwa nini? Kila kitu kiko hapa. Ina maana mpaka umefika umri huu hata kusonga huwezi. Huwezi kupika ugali wewe. Wewe umeishi wapi? Huwezi kuchemsha chai wewe ukachukua mkate au nini ukanywa mambo ikaenda. Ukiona wanaume wa namna hii ni nongwa.
Yani anatafuta sababu tu. Saa ingine mtu anamruhusu mke wake anaenda kwenye shughuli, ameenda yuko harusini huko na nini, mambo ya harusini hayana taimu, hayana. Yamekwenda kule, kuna sherehe hazina muda. Mtu anaweza kuambia tunamaliza, wakakwambia tunamaliza saa 11:30, wakamaliza 12 na nini na robo. Ikifika hata kabla ya wakati, mama fulani uko wapi? Mambo gani haya sasa? Unaniacha acha. Bwana wewe ulimpa ruhusa. Hizi ni hila. Nyewe wanaume acheni hila hizo. Si tabia njema kabisa. Na ukiona mwanaume wa namna hii unajua ana gubu pia. Hata ukimla kuna wakati anakula unasikiliza anakula huku. Wewe hutapata hata afya eti. Hii ni shida. Hata kwa kukila uriziki. Maneno tu. Kwani jana ulifanya hivi na ya jana si yameisha. Mpe furaha mke wako. Ya jana yaliisha, haya ni ya leo. Mtume anasema mimi ni mbora, na hakika wallahi mtume alikuwa ni mbora. Leo hii sijui wanaume waliko, naomba niwape mtihani. Atoke mtu aseme mbele za watu mimi ni mbora kwa nyumbani kwangu. Tutawatafuta hao watu. Yaani kwa ujasiri, mimi bwana ni mwema nyumbani kwangu. Hamna. Alafu tuwaambie jamaa, mnasemaje? Toeni maxi hapo. Shida. Familia toeni maxi kwa siri. Hupati kitu. Dosari chungu mzima. Na wengine pia wanaume imekuwa ni sababu pia ya kufanya mwanamke naye awe na mdomo, kwa sababu kila akija maneno maneno, mwanamke naye ataiga. Tuache hii tabia, tuishi. Hawa tuliwachagua, Allah alituchagulia, Allah alitukadiria, na sisi akatuelekeza tukaenda. Maana hakuna ndoa ya bahati mbaya. Haya ni mambo yameandikwa. Unaweza ukazaliwa Zaire ukaolewa London, si umeelewa nini sababu? Ukapata scholarship ya kwenda kusoma, kumbe mume wako yuko London. Haya ni mambo yamepangwa, si vitu vya bahati mbaya bwana. Sasa ulionayo ndio Allah alikukadiria, na kama iliandikwa kuna siku pia hamtofika mwisho, basi itatokezea tu sababu yoyote. Tena kunaweza katokezea sababu watu wakaja wakazungumza nani, yani hakuna tu, yani huyu anasema mapenzi yameisha, huyu amesema mapenzi yameisha. Sasa mapenzi yakiisha hakuna njia, sasa utafanyaje? Inabidi waachane. Kumbe ndio mwisho ilikuwa imewekwa. Katika haki ya mwanamke kwa mume wake, anafaqatu ni kupewa matumizi, chakula. Chakula. Mume anatakiwa akupe chakula. Walkiswatu, na mavazi. Wasukuna, akupe na sehemu ya malazi, akuandalie. Lakini vyote hivi ndugu zangu, chakula, mavazi, malazi, yawe kwa wema. Yani sio tena mwanamume ndio abanwe mpaka kutokana na kadiri ya uwezo wake, kama tulivyopita katika baadhi ya nukta huko nyuma. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume aliposema ittaqullaha fi nisai, mcheni sana Allah kuhusu hao wanawake. Mcheni Allah, wathaminini wanawake, maana yake fa innahunna awanun alaykum au indakum, hakika wanawake ni wasaidizi wenu. Mwanamke ni msaidizi mkubwa kwa mwanamume, mkubwa. Nikuchekesheni, siku moja katika mji mmoja, bwana alikuwa na familia yake, akaenda akaongeza mke wa pili. Sasa kumbe baadhi ya familia hawakuridhia kile kitu, shughuli ikaanza. Basi aliingia siku moja amepewa fursa ya kuswalisha, alhamdulillah ilishindikana kusoma. Mnaonaje? Alhamdulillah ilishindikana. Kwa nini ilishindikana? Kwa sababu huku kumeharibika. Msaidizi wako huyu ameshavurugwa, hakuna masikilizano sasa na wewe, ukitoka kichwa hakipo. Mwanamke ni mtu muhimu sana.
Ukiona mtu amesimama mahala akasema kitu kimeeleweka, basi ujue walilahi alhamdu, huenda kuna nafuu kidogo kwake. Na mwanamke ndio mwandaaji wa kila kitu. Akitaka ukafanye vizuri utafanya vizuri hiyo siku, na ukitaka ukafeli, akitaka ukafeli utafeli tu. Ukisimama hivi hakuna kinachokuja, unaona tu ile tabu iliyopita kule nyuma. Kwa hiyo mwanamke ni mtu wa kuthaminiwa sana. Kwa mume, mwanamume anayejua maana ya kuoa mke lazima athaminiwe sana. Hawa ndio wanayeandaa mambo bila shaka. Hawa ni wasaidizi wetu, ni wasaidizi wenu wanaume. Akhastumuhunna biamanati llahi, mmewachukua wao kwa amana ya Allah. Mmekwenda pale, kuna hutuba ndoa imepita, kuna maneno yamepita. Wastahalaltum furujahunna bikalimati llahi, na wamekuwa wanawake hao ni halali kwenu kwa kalima ya Mwenyezi Mungu, yale maneno. Fa imsakum bima'ruf at-talaqu marratan. La la la, ndio katika Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia masala haya ya hawa wawili pale, kuna kule nimekuozesha na mimi nimemuoa, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihu biihsan. Yule akasema naam, kabiltu, na kuozesha kama alivyoamrisha Allah, na kuozesha mwanangu kama alivyoamrisha Allah, kukaa kwa wema, na ikitokezea bahati mbaya mwachane kwa wema. Anayeambiwa vile anasema kabiltu, nimekubali, tayari ameshaoa huyo. Sasa kalima ya Allah imepita pale. Suala ambako kalima ya Allah imepita lazima kuheshimiwe. Kisha Mtume akasema walahunna alaikum rizquhunna, na hao wanawake wana riski, wana nafaka, wana chakula, lazima muwalishe, ni lazima muwalishe. Wakiswatuhunna, na ni lazima muwavishe, lakini bil ma'ruf, kwa wema, pasina kukalifishana, kutokana na uwezo wa mume. Akhrajahu Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim. Hivi ni vitu ambavyo mwanamume anatakiwa amfanyie mke wake. Tulipofika hapa, kuna kitu kimetajwa, chakula. Kuna wakati chakula mwanamke anaweza kunyimwa. Haya maeneo itabidi tusimamie hapa kwanza, twende hapa kwenye nukta hii. Sababu ya kwanza kabisa, sababu ujubi nafaka, sababu ambayo lazima mwanamke alishwe, sababu ujubi nafaka azawjia, kwa ni mke, likauniha zauja, ni mke, lazima umlishe kwanza, ni mke wako. Hii ndio sababu ya kwanza, sio ihsani tena, ni lazima, ni lazima. Shurutu ujubi nafaka, sharti ambazo lazima kumlisha mwanamke zipatikane, zikikosekana ulazima unaondoka. Sharti ya kwanza, antumakinahu min dukhuli biha, mwanamke uwe na uhuru naye, wote mnaweza mkatoka mkaenda kokote na mkafanya lolote baada ya kumuoa, baada ya ndoa. Kama si hivyo, au mwanamke yeye kama ni kutoka au ni kwenda mahala fulani au ni jambo fulani mpaka atake yeye, fala nafaqata alayhi, hamna chakula, hakuna chakula. Si lazima akulishe mume, kwa sababu wewe si unajiweza kwa kila kitu, na wewe unataka yako yale unayotaka wewe, na haki yake ya msingi mpaka wewe utaki. Basi mwanaume hapa anaweza akakata chakula mpaka urudi uwe sawa. Hii ya kwanza. Ya pili, au aliyokuoa ni mzima, antakuna zawjatu mutiqata lilwat, sio mdogo. Umekubali kuolewa na mtoto mdogo ambaye sio mukallaf, unamsubiria, yani hajabaligh. Umeolewa unamsubiria mpaka aje abaleghe, lakini tayari ni nani huyu? Ni mume wako. Sio lazima akulishe kwa sababu bado hajabaligh.
Si umeelewa? Umeamua bwana, mimi huyu ndiye anayenioa, lakini bado hajabale, ni mwili tu. Ambia huyu si lazima ya kulishi, wewe tafutia riziki yako, pamoja na kuwa ni mume wako huyu. Ayakuna zawaju sahiha, ndoa iwe na misingi sahihi, ilihudhuriwa na watu wote. Kulikuwa na wali, yani wali alikuwepo. Wali ni nani? Wali ni mtoa idhini. Mtoa idhini wa ndoa ni nani? Naomba uandike. Hebu malizia haya maneno alafu andika hapo chini. Hili jambo kuna wanawake wengine pia siku hizi wameendelea kweli. Akiachika siku anataka kuolewa, baba wala hawezi kujua wala kaka. Hapana. Hapana. Hii imeingia tu, lakini lazima ingie kwenye maswali. Fanya hivi. Nani wali? Wali namba moja ni baba. Tukisema wali ni nani, maana yake anayefaa kukufungia ndoa, anayetoa idhini yako ili uolewe. Namba moja ni nani? Andika baba. Namba mbili andika babu. Namba tatu andika mtoto wako wa kiume uliomzaa kama yupo, kaka yako kama yupo, kwa baba na mama, lakini sio aliyotoka kwa mama. Yaani ni kaka mmechangia baba, huyo hana uwali na wewe. Anaotoka kushotoni kwa mama hana uwali, kwa sharti kwa baba na nani? Na mama. Ami yako, baba mdogo au mkubwa, hawa watano wote hawawezi kukosekana hawa, na ni lazima waende kwa daraja. Akikosekana huyu anakuja huyu, akikosekana huyu anakuja hivi mpaka chini. Na si ruhusa mwanamke kuiozesha nafsi yake mwenyewe kwamba bwana, hapa naolewa, wewe unaoa utakuja na nani? Na shehe tu na mashahidi wawili basi. Na ana maana yake huyu, inafungwa ndoa. Mwezi moja miwili anaona lile alilotaka hakuna, anamwambia sasa natoka, unatumiwa yale mahari yako robo nini, nimeshatoka. Anaingia yani ni mchezo wa ajabu kabisa. Na cha ajabu huu mchezo uko maeneo mengi sana, sio sehemu moja, maeneo mengi. Nilikwenda kufanya muhadhara semina ya wanawake mkoa fulani, la haula wala quwata, ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Yani maswali kama haya, walakini walilahi alhamdu, mpaka mwisho watu walifahamu. Haya, twende mbele. Hizi ndio sharti tatu, zingine nazipunguza ili tuende tena tuendelee na safari. Hal tujma'u zawjatu fi baitin wahid? Je, afaa wanawake waliolewa zaidi ya moja kukaa kwenye nyumba moja? Nyumba moja hii hapa, huyu anaingia na huyu anaingia, yafaa? Ittafaqa alfuqaha ala annahu la yajuzu aljamu baina imra'atayn fi maskanin wahid. Wanachuoni wanakubaliana si ruhusa kuwakusanya wanawake wawili sehemu moja, nyumba moja. Lianna dhalika laysa min almuashara, kwa sababu hiyo si katika kukaa nao bilma'rufi, kwa wema. Waliannahu yuaddi ila alkhusuma, inapelekea ugomvi, allati naha shari'u anha, sheria ile imekataza. Walianna kulla wahid minhuma kad tasma'u hassahu idha ata al-ukhra au tara dhalik, huenda mtu akamsikia mwenzake anapita, basi mule pale pale hisia zinakuja na mambo mengine yanakuja na chuki zinakuja. Haya mambo mara nyingine, huyu amevaa leo hiki, huyu sio anapika nini, wanaonana hivi, inaleta tabu. Wa man'u al-jamu baina imra'atayn fi maskin wahid haqqun khalis lahuma fayaskutu biridahuma 'inda al-jumhur. Lakini sio kwamba ni moja kwa moja haifai. Ikiwa wanawake wataridhia wao, nyumba imejengwa, Huyu ataingilia huku, huyu ataingilia huku. Sisi tunaweza kuishi bwana hivi, hakuna tatizo, kwa sababu ni haki ya nani? Ni haki ya mwanamke. Lakini mmoja akasema hapana, tutenganishe. Basi wewe mwanaume lazima umtenganishe, fanya juhudi, huyu ana kwake, huyu au huyu mpangie, au huyu mjengee, huyu mjengee, kuwe kidogo, kuwe na nafasi, huyu kwake na huyu kwake. Lakini wakikubaliana hakuna tatizo, wanaweza kuishi nyumba moja, lakini lazima makubaliano yao wawili. Lakini mmoja akisema sitaweza, mume wewe hauna haki ya kulazimisha, na ukilazimisha unalazimisha jambo ambalo si la kisheria. Usilazimishe. Na utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9, kila mtu alikuwa na mji wake, ndo asili. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabii illa an yu'dhana lakum, enyi mlioamini msiingie nyumba za mtume, sio chumba wala nyumba, msiingie nyumba za mitume. Nimalizie aya hii, msiingie nyumba za mtume ila paka mpewe ruhusa. Kwa hiyo kila mwanamke alikuwa na nyumba yake, ana sehemu yake, hata kama ni ndogo, lakini anayo. Hii ndio asili. Lakini ikitokezea kila mtu na nyumba yake, jaiz. Taib, leo kunakuwa na gorofa, huyu yuko gorofa ya chini, huyu yuko gorofa ya juu. Wal ilmu inda Allah, masala haya yatakuwa yanajuzu, huyu na gorofa yake na huyu huku chini, mwingine juu, mwingine nini. Hii nadhani la basa bihi, kwa sababu zote hizo ni sehemu si pamoja, huyu yuko juu, huyu yuko chini. Katika hili nadhani hakuna tatizo kisheria, wallahu alam. Haki ya tano ya mwanamke kwa mume wake, atalatafu bizaujati, ni kule kuwa na huruma na mume wake. Mume awe na huruma na mke wake, wa mulaabatuha, na kucheza naye michezo, kukimbia nini, wa taqdiru sighari, na mume kumkadiria mke wake kwamba huyu ni mdogo, amekuja juzi, tumeoana juzi, mimi umri ni mkubwa, kwa hiyo lazima nimheshimu, lazima ni kuna baadhi ya haki zingine anaweza akazifanya kimakosa, nampa, namsamehe, namchukulia. Waswahili anasema sighari siniha. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Mama Aisha radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, yakulu laha, yakulu, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Aisha, Aisha, nataka leo tushindane kukimbia. Wakienda kule wakachora mstari kama watu wanaopanga waondoke. Haya, 1 2 3, yalla, wakachomoka. Wanamaliza, nani ameshinda? Mama Aisha. Wakafurahi, mashaallah. Akamwambia tayari nimekubali, umenishinda. Ikapita masiku, Mama Aisha siku zile alikuwa mwepesi. Ikapita masiku akapata mwili. Baada ya masiku na miaka, siku moja Mtume akamwambia, na mimi leo tena unaonaje Aisha tushindane? Akamwambia sawa. Wakaenda wakaweka, wakachora mstari kwenye uwanja, sehemu ya wazi, wakahesabu, wakaondoka. Huyo Mtume naye akashinda. Basi Mtume akamwambia Aisha, hadhi bitilika, hii bwana nimeshalipa. Basi wote wametoka wamefurahi. Mapenzi ya namna gani hayo ndugu zangu? Mapenzi makubwa. Bila shaka hivi mwenzio, kama wewe mwanamume unafanya hivi, mwenzio hawezi kuwa na dhana mbaya na wewe, kwamba tayari unamthamini. Ni kitu muhimu sana. Baadhi ya ile michezo ya kisheria inafaa, hakuna tatizo. Wakati huu Jumamosi na Jumapili jioni, mke wangu bwana, leo tufanye mazoezi ya aina gani? Leo tunatembea. Haya bwana, tafuta zile nguo zako nyepesi nyepesi, jalabibu za kawaida zile, vaa kawaida, vaa twende. Na wewe unavaa nawe za kwako, twende. Hao mnatembea, mnakwenda mnakwenda mnakwenda. Leo tunaishi hapa, mnarudi. Kesho bwana twende twende, mnarudi. Kurudi joto nini? Unaona bwana? La, mashallah jana tulifika hapa, wiki ijayo tunaongeza. Ndio mambo yanayotakiwa haya. Huku wakati mnatembea mnaongea.
Haya ndiyo mambo yanayotakiwa. Na ndoa ya namna hii ina baraka. Sio wewe mwanaume ni kila siku tu umetoka peke yako kila siku. Yaani mpaka watu wanasema hivi kweli hivi jamani, nani anamjua mke wa fulani? Mpaka mtu anaenda kuzeeka, hata mke wako hata sio lazima umjue kwa sura, kwamba hata umeongozana naye tu kwamba ndio yule jamani. Mkimuona ana sura, ana mavazi vazi haya, mwembe mwembamba au mnene mnene au wakati basi hata kivi hamna hata siku moja. Hata kwenye gari kuna watu wana gari lakini mwanamke hawezi kupanda gari. Anaambiwa utapanda daladala. Sasa hii gari ina faida gani? Yaani hivi tunavyokuambia, yani wewe naomba uvichukue na utakuja kuviona. Sio hivyo ndugu zangu. Sio hivyo. Muonyeshe mapenzi, muonyeshe kile mlicho nacho ni chenu nyinyi wote, na yeye ni muhusika. Ya sita miongoni mwa haki za mke kwa mume wake, ayasmura ma'a zawjatihi, ni kukaa ile time za jioni wakazungumza na mume wake. Mazungumzo yao, wanazungumza, wanabadilishana mawazo. Yuhadithuha wa yastami'u ila hadithiha. Tena mara nyingine huyu anamsimulia huyu, leo huyu atakuja na kisa hiki, huyu anakuja na kisa, mradi waseme, kubadilishana mawazo. Tangu asubuhi ulikuwa kazini, umerudi hivi sasa, basi ifike mahala na wewe ujue huyu amekaa mwenyewe sana. Mzungumze, mkae, mtakula pamoja humo na nini, mpaka time za kwenda kulala. Ni vyema kuchukua nafasi. Fahadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, huyu mtume rehma na amani zimwendee, yajlisu mustamia ila ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha. Mtume alikuwa anakaa anamsikiliza mke wake Aisha, mama wa waumini, wa hiya taqussu alayhi haditha niswati. Mama Aisha anamsimulia hadithi ya wanawake allati ambao jalasna, walikaa, wataaqadna, na wakaafikiana ala alla yaktumna min khabari azwajihinna shay. Walikaa wanawake wakasema, jamani, kuanzia sasa tuambizane habari za majumbani kwetu. Wewe jana mume wako amefanyaje? 1 2 3. Na wewe jana amefanyaje? Na wewe jana. Kwa hivyo Aisha anawasikiliza. Sasa Aisha anamwambia Rasulullah, leo bwana nimepata kitu cha ajabu, hebu nisaidie. Kweli sawa? Yaani wanawake walikaa wakakubaliana, kila mtu alete jambo la nyumbani kwako, wewe lete la kwako, lete la kwako. Na mpaka leo wako watu wa namna hii. Wako baadhi ya watu na nyumba hizi hazitulii, kila siku ni mtikisiko, kwa sababu ya masala ya nyumba yanajadiliwa nje ya nyumba, ni hatari. Wa huwa hadithu Ummu Zur'i, wa huwa hadithu, ni hadithi ndefu. Wama dhalika la yamillu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Aisha wa hiya taqusu alayhi. Pamoja na hivyo mtume hafiki mahala akaonyesha amechoka au sasa hii mambo atakatiza atamaliza saa ngapi, afiki kusema hivyo. Akamsikiliza mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye mtume akikaa katika majlisi yake na masahaba au ana kikao miongoni mwa vikao vya wanawake, labda wako wamekuja, anawahusia na kuwarekebisha na kuliondoa katika sura nzuri kwamba hili hapana na hili hapana. Lakini almuhimu nukta tunaipata hapa, yani na yeye mtume pia alikuwa anasikiliza, pamoja na kuwa anateremshiwa wahi na nini, lakini anamsikiliza mke wake anachomwambia. Yote hii ni nini? Ni kumthamini. Na si yeye tu, pia kina Ummu Salama, pia kina Hafsa, yote wote. Na mtume alikuwa kila anapoingia, kila mahala anaingia kwa furaha, anapokelewa kwa furaha na anatoka kwa furaha, kwa sababu ashakuwa mwadilifu. Na wewe mwanaume mwenye mke zaidi ya moja, kuwa mwadilifu, mambo yatabadilika. Lakini kama uadilifu hauko, shida utaiona kubwa, wakati ndoa ni raha. Kwa hiyo kuwa mwadilifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia, atakuwekea familia zako zote katika mazingira mazuri na wewe utakaa nao vizuri. Kuwa mwadilifu, kila mtu ana haki yake. Kwa hiyo haki kubwa Ni kumsikiliza pia, kukaa na kujadiliana na mke wako na kuambizana mambo, kusimuliana yale mema, kilicho basi hivi ndicho kinachotakiwa. Ya saba, haki ya mume kwa mke wake, la haki ya mke kwa mume wake. Ayuallimaha, mwanamume amfundishe mke wake dini, umura diniha, amfundishe dini. Masala ya dini yaliulizwa sana wiki iliyopita, mawiki yaliyopita. Mume anatakiwa amfundishe mke wake dini, wayahuthaha, na amuhimize mume amuhimize mwanamke ala taati, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala sana. Kwa sababu nini? Kule kumfundisha ni sababu ya wewe kumwekea mwanamke mazingira makubwa ya kumtii Allah na kukutii nawe pia, maana asijua haki zake. Na pia ni sababu ya wewe kumuonyesha njia za yeye kukaa mbali na moto, kwa sababu ashamjua Allah. Na pia ni sehemu ya sisi kuziokoa familia na moto. Ndipo pale Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Mwanamume asimuuzi mke wake kwa kumpiga. Yani kitendo hasa mtu anainua mkono anampiga mke wake, hili jambo jamani zito. Asimuuzi kwa kumpiga, tena fi wajhiha, saa ingine anampiga usoni. Kwa kweli hairuhusiwi kabisa, hata kama kuna shida gani, we mwanamume we, uso umekatazwa na sheria, umekatazwa. Hakuna kumgusa mwanamke kwenye uso, hairuhusiwi vyovyote, hata afanye nini, hairuhusiwi. Eti unamwadabisha? Hapana. Au takbihuha, au kumwambia kabahaka Allah, mwenye sura mbaya sijui na nini, hukumuona leo ndio mbaya, ulipomleta hapo ulikuwa hujui kama ni mbaya. Kwa kweli ni kitu hakitakiwi kabisa. Hadithi ya Muawiya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wala tadhribu alwajha, Mtume anasema usimpige mwanamke kwenye uso, wala tuqabbih, wala usimbezi na kumkejeli, wala tahjur illa fil bait, wala usimuhame, haki ya kumuhama ila hapo hapo nyumbani. Lakini haki ya kumuhama nadhani itakuja, naam, itakuja mbele siku moja katika siku za uhai wetu tutakuja kuizungumza, maana huwezi kuzungumza kila kitu chote kwa wakati mmoja. Hadithi ya Mtume inasema, nimalizie, ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mama Aisha anasema ma raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sikumuona Mtume rehma na amani zimwendee, dharaba khadiman, alimpiga mfanyakazi, msaidizi wa nyumbani, lahu, msaidizi wake wa nyumbani. Wale wasaidizi Mtume hajawahi kumpiga hata moja, wala mraa wala mwanamke, si mke wake wala si mwingine, hajawahi kupiga, hajawahi. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa sana tuyakazie kwa vijana wetu, na wapewe semina. Mwanamke huwa hapigwi, na kule kupiga kulikosemwa ni kitu ambacho tutakuja kuizungumza. Yani ni kitu tu cha kumwambia, kama kumtanabahisha mwanamke, kama kuchukua hivi kakitambaa au nguo ambaye haimuumizi, kuonyesha tu kwamba mume amechukia, haimuumizi ngozi, ndiko kupiga. Yani kupiga ni aina fulani tu ya kumwambia mimi nimechukia, ndio maana yake. Sio anapigwa mtu mpaka analala. Nukta moja kabla sijaingia kwenye maswali. Ahibat filahi, kuna tatizo kubwa ambalo sasa limevamia majumba ya baadhi ya Waislamu. Kuna suala karatasini tambihi, lakini wallahi ni suala muhimu, kwa sababu lala kwa muhadhara wangu wa leo kwa mwaka huu utakuwa umeisha, labda angaa kutakuwa na awamu sasa ya kukusanya pia maswali. Anasema, samahani she, usisahau kipengele cha uchawi na ushirikina. Uchawi na ushirikina.
Mmojawapo anapokuwa na tabia hizo, tupe mwongozo kwa urefu. Najua maswali yatakusanywa wakati nazungumza. Ndugu zangu kina mama, suala la uchawi na ushirikina, hili suala kwenye jamii limeanza kujipenyeza. Lina asbabu nyingi. Mtu kuelekea kwenye ushirikina, ziko sababu nyingi. Miongoni mwa sababu hizo ni suala la riski. Mtu anafika mahala hatutopata mpaka tuende kwa washirikina. Miongoni mwa sababu hizi ni baadhi ya wanawake kutaka akifika pale awe yeye na sauti, anaanza kufanya ushirikina kumfanyia mume. Baadhi ya watu wengine husda, wao kwa wao wanakwenda kwa washirikina. Ndugu zangu, kabla sijajibu swali hili, naomba niwaambie kitu kimoja. Wengine nimesahau ukewenza pia. Baadhi yao kwenye ukewenza, baadhi yao ni neema kubwa. Wanawake wameolewa wawili watatu, mashallah, neema. Lakini kuna mtu anaweza kuja na kishindo katika wale watatu, yeye ndio awe anasikilizwa tu, na yeye anaanza kutafuta mipango yake. Na kosa lingine, unakuta mtoto pia mwingine anaozesha mtoto wake, anamwandalia skadi moja kwa moja, anamwandalia kwamba wewe unaolewa, utaondoka na hiki, hakikisha unavitekeleza, uwe mkubwa wewe pale, au tunahakikisha tunamchukua huyu kabisa. Haya maneno ni maneno hayasaidii chochote. Haya mambo yanaangamiza amali zetu. Uchawi, ushirikina, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hamsamehi mshirikina. Yule anayemshirikisha akifa na shirki, wallahi hana msamaha. Makosa mengine anafanyaje? Anasamehe. Habari ya riziki mwachie Allah. Hii ndugu zangu, riziki ni sawasawa na mauti. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna rizqa la yatlubu al-abdu au la yatlubu sahibuha akthara mimma yatlubuhu al-maut. Hakika riziki inamtafuta muhusika wa riziki, kwamba riziki niliwa na Abduli inakwenda kwa Abduli zaidi ya mauti yanavyokutafuta ili uondoke. Hao unasemaje? Mauti ikifika, Mwenyezi Mungu anasema la yuakhar, haicheleweshi, lakini riziki inakuja mbio zaidi kuliko mauti. Shida yako ni nini kwenda kwa mganga? Mganga mwenyewe unaokwenda kwake, ukienda hata nguo za kuvaa ni shida, nyumba anayolala tabu, alivyochafuka, alivyopauka, miguu imepasuka, unaweza ukahesabu moja, mbili, Kenya ya kwanza, ya pili inahesabika. Nini unakwenda kufanya kwa huyu mtu? Alafu mwisho anakuambia ukirudi uje na kuku mweupe na mwekundu. Unadhani kuku mweupe wa uganga ndio siku wale nyama? Nyie mko wapi?